Naungana na nyinyi katika msiba huu, katika majonzi haya, na niwaambie tu kwamba jambo hili hamko peke yenu, mimi niko pamoja na nyinyi. Na niwaombe, kitu cha msingi ni kuzidi kumwombea marehemu ili anapoenda basi Mwenyezi Mungu amweke pahala pazuri, pahala ambapo amepakusudia, kwa maana sisi wote njia yetu ni moja. Lakini niwaambie kwamba utu wa mtu mara nyingi unakuja pale ambapo anapohifadhiwa. Kwa hiyo mimi jambo hili baada ya kupata taarifa kwamba mwili wa ndugu yetu Wilson Ogeta upo mochwari takribani miezi 8, kwa kweli iliniuma sana. Na iliniuma kwa sababu marehemu Ogeta naamini kwamba na mimi ni baba yangu. Kwa hiyo kikubwa tuzidi kumwombea marehemu, lakini twende tukapumzishe kwa amani. Tumuombee kwa Mwenyezi Mungu amuhifadhi katika pahala ambapo anapostahiki. Lakini niwaombe ndugu zangu, tuendelee kudumisha amani, tuendelee kushikamana, na serikali yenu iko pamoja na nyinyi. Mimi nimeletwa hapa si tu kwa ajili ya maendeleo, lakini pia kuwa pamoja na nyinyi katika shida na raha.
Nini watu hao wao wanasheria wanatatuaje au wanatafsirije sheria? Kwa hivyo pamoja na kwamba tumezika mwili, lakini bado kuna hatua ya kujua ardhi ni ya nani. Kitu ambacho ningeomba kwa uongozi wa jiji, wakati wa kutatua tatizo hili, wafike kwenye eneo husika, washirikishe na wananchi, washirikishe na serikali ya kijiji wa eneo husika, ndio watapata mwafaka ulio sahihi, bila ile ya kufanywa watu wamekaa ofisini. Naomba wafike kwenye eneo, ndio jambo ambalo ningependa kusema. Pamoja na kwamba tumezika mwili, bado tunasisitiza tena, narudia kuomba kwamba serikali ifike kwenye eneo husika, wasikie wananchi wanasema nini na nani hana uhalali wa kumiliki ardhi hii. Hiyo tu ndio jambo.
Baba amefariki tarehe 14 mwezi wa kwanza, tukampeleka mochari. Hata hivyo, kwa kifupi, baba ameteseka sana kwa kunyanyaswa na tajiri mwingine akiitwa Thomas Patrick. Amekuja kudai kwamba ameuziwa ardhi, lakini baba alikuwa ameshazeeka, amefuatilia hakuweza kupata haki yake, kwa maana yule alikuwa amemzidi kwa uwezo. Alafu baba ameteseka sana kwa ugonjwa, na kwa familia wake walikimbia huyo baba, alikuwa huyo Tomo alikuwa akiwatafuta na wakamata na kuwapeleka gerezani. Mimi nilikuwa natoka kwangu na mimi naye ni mjane, watoto wangu wanakufa njaa, namhudumia baba, namuogesha, nampa chakula. Kwa maana hiyo tunaomba hata kama tumemzika baba, serikali atusaidie tupate haki yetu, manake tumemzika baba sehemu ambayo sio kweli kwa upande wangu, manake kwake tumeacha na makaburi, tumemzika kwa upande wa mwingine.
Nilikuja hapa nilikuta huyu mzee Ogeta niko hapa nyumbani kwake. Siku hizi mimi nilikaa mpaka mwaka hii hapa ndio nilikuta na mtoto wake na mke wake. Ndio hapa ardhi ni yake, sio ya mtu. Huyu aliyochukua anamenyang'anya huyu mzee kwa sababu hana hela, lakini hapa maskini hakuna haki, nimenyang'anya alifu kwenda huyu mzee. Nimeisha kaa muda kwa matatizo, nimeugua, mke wake hayupo. Kama nilikuja huyu mwanasika mke wake anapeleka gereza. Huyu mke anaogopa kukaa hapa na mume wake, ndio niliona hivyo. Lakini hapa sasa hivi ndio nilitoa kaburi ya kuweka huyu mzee.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, Like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.